Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja Tulia Trust, na leo taasisi ya Tulia Trust tuko hapa kwenye ofisi ya bodaboda jiji kwa ajili ya kukabidhi tena pikipiki ambazo ziko mbele yetu. Tuna pikipiki aina ya Boxer 6. Tutakabidhi hizi pikipiki Boxer 6. Na pikipiki hizi zote 6 thamani yake ni milioni 19,200,000. Sababu kila pikipiki moja tulinunua kwa milioni 3,200,000. Na hizi tunawapatia leo ni mara endelevu, yani kipindi endelevu tunazitoa, sio kwa mara ya kwanza. Tumekuwa tukifanya hivi kwa vijana wetu ambao wanakuwa tayari wamejipanga kwa ajili ya ujasiriamali huu, na vijana wengi imekuwa ikiwasaidia, wengine wamekuwa ni endelevu, wanamaliza mkopo wanachukua tena na wanaendelea vizuri, ulipaji wao ni mzuri, hatuna mashaka nao kama Tulia Trust. Lakini hayo yote anasaidiwa na uongozi walionao katika kanda hii ya makao makuu ya bodaboda. Kiongozi wao mwenyewe anawasimamia vizuri vijana wake na wanaweza kufikia malengo ambao wanakuwa wamejiwekea. Na zaidi kabisa wao wanaelezana wenyewe kwa nini wakope na wanakopa kwa sababu zipi na kwa nini wanarejesha marejesho kwa staili gani. Kwa hiyo sisi ofisini hatuna mashaka kabisa na vijana wa pikipiki, kwa sababu wanakopa wanarejesha vizuri na hatujawahi kuwa na matatizo nao kabisa.
Naitwa Aliko Oswald Fwanda, mwenyekiti wa bodaboda jiji la Mbeya. Mimi kiukweli niweze kuendelea kuwashukuru Tulia Trust kwa kutupatia pikipiki hizi Boxer 6. Niweze kuishukuru sana sana Tulia Trust kutokana na kutuamini, kwa sababu hizi pikipiki tumepewa ni nyingi sana. Mpaka leo hii nafikiri tumepewa pikipiki karibu 178 ambazo tumezipokea kutoka Tulia Trust, na sisi mpaka sasa hivi tunaendelea kurejesha vizuri. Mimi nawasimamia vizuri vijana wangu wanarejesha, hamna anayesumbua toka tumeanza kukopa. Na kupitia ofisi hii huwa tunakopeshwa na bajaji, nao bajaji nao wasimamia, hamna wanaosumbua. Kwa kiukweli kabisa niweze kuishukuru Tulia Trust, nimshukuru meneja wake Jackson Mwansasu, pia nimshukuru mkurugenzi Mheshimiwa mbunge ambaye alianzisha hiyo taasisi. Kiukweli sisi kama vijana mpaka leo hii wengi wameshamiliki vyombo vyao, walishamaliza mikopo na wengine sasa hivi wanaendelea na mikopo mingine kupitia Tulia Trust. Chenyewe niweze kuahidi ni kwamba bado naendelea kuahidi kwamba vijana wataendelea kukopa, nao wengi sana, na vijana wa bodaboda wasiopungua 3,000, kwa bado wataendelea kukopa na nitaendelea kuwasimamia kuhakikisha hamna anayesumbua, ili na sisi tuendelee kurejesha pale na wengine waendelee kukopa, kutokana na kwamba Tulia Trust inakopesha watu wote, wajasiriamali, wa bodaboda, wenye biashara ndogo na nini. Kwa hiyo sisi tukikwamisha tutakuwa tumekwamisha watu wengine. Kwa nataka nijitahidi vijana wangu wasiwe sehemu ya kukwamisha taasisi, na vijana wangu wawe sehemu ya kutoka kiuchumi kwenda hatua nyingine. Pia niweze kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi yake nzuri, kwa sababu hii ni moja ya kazi zake. Sisi tunamshukuru, tunamtakia maisha marefu, na sisi kama bodaboda tutaendelea kumsapoti kwa sababu tunanufaika na taasisi aliyoianzisha, na tunamuombea vizuri, na wengine wanaokopa pale wawe kama sisi, wasisumbue, ili watu wote tuondokane na hali tulionayo kutokana na ile taasisi.
Kwa jina naitwa Kevin Patrick, natokea kanda Soweto. Ndo mara yangu ya kwanza kukopa pikipiki hapa kwenye taasisi ya bodaboda. Huu mkopo kwangu mimi naona utanifaidisha kwa sababu pikipiki za makataba hapa katikati zinatusumbua sana. Sasa hapa naonekana saizi ndanufaika kwa sababu mkopo huu unatusaidia sisi, malengo yake ni madogo tofauti na huko mtaani. Mimi najitahidi kwa uwezo nilionao, napambana sana ili nimalize mkopo huu.
Nimepokea mkopo wa aina ya Boxer na nashukuru kwa uongozi. Nashukuru kwa uongozi kwa hatua walizofanya mpaka kupata mkopo, na nanufaika na mkopo kwa sababu mkopo na riba nafuu. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu tuendelee kukopa kwa sababu mikopo inainua kiuchumi kidogo ukiwa mwaminifu.